Mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la 11 linalosema kumwonea Mungu shauku katika Sayuni. Hii ni Machi 14 mwaka 2024. Usomaji wa Biblia kwa mpango ni Yeremia 46, na katika somo la leo linasema thabiti kama mlima Sayuni. Soma Zaburi 125 aya kwanza na ya pili. Wale wamtumainio Mungu wanaelezewaje hapa? Wale wanaomtumaini Bwana wanafananishwa na mlima Sayuni, alama ya uthabiti na nguvu. Mwonekano mzuri wa mlima inayozunguka mji wa Yerusalemu ulimchochea mtunga Zaburi kutambua uhakika wa ulinzi wa Mungu. Zaburi sura ya 5 aya 12, Zaburi ya 32 aya 7 na ya 10. Tofauti na milima inayotawaliwa na waovu, inayotupwa ndani ya bahari, Zaburi ya 46 aya 2, kudumu kwa kuvutia kwa mlima ambao mji wa Yerusalemu ulijengwa juu yake kunamaanisha imani ya kina. Matumaini katika ulinzi wa Mungu yanakuwa thabiti zaidi mbele ya ukweli mchungu ambao ndani yake uovu unaonekana kutawala mara nyingi sana. Hata hivyo, hata katikati ya uovu huo, watu wa Mungu wanaweza kuwa na tumaini. Soma Zaburi ya 125 aya 3 hadi ya 5. Wenye haki wanajaribiwaje? Kuna somo gani kwa ajili yetu? Watoto wa Mungu wanaweza kukatishwa tamaa na mafanikio ya waovu na pengine kujaribiwa kufuata njia zao. Zaburi ya 73 aya 2 hadi ya 13, Zaburi ya 94 aya ya 3. Uthabiti wa juu kabisa wa mlima Sayuni hauwezi kuwalinda wale wanaomwacha Bwana. Watu bado wanapewa uhuru wa kuinyosha mikono yao kwenye upotovu, Zaburi ya 125 aya 3, na kuzigeukia njia zao zilizopotoka, Zaburi 125 aya 5. Bwana ni mwenye haki, naye atawahukumu watu wanaodumu katika uasi pamoja na watenda dhambi wengine wasiotubu. Huu ni wito kwa watu wa Mungu kudumu bila kutikisika katika imani na kumtumaini Bwana, kama vile mlima Sayuni ulivyo kimbilio lao lisilotikisika. Yaani, hata wakati hatuelewi mambo, bado tunaweza kutumaini wema wa Mungu. Kuingia kwa dhambi ulimwenguni, kufanyika mwili kwa Kristo, uongofu, ufufuo na mada zingine nyingi zilizowasilishwa katika Biblia ni siri zenye kina sana kwa akili ya mwanadamu kueleza na hata kuelewa kikamilifu. Lakini hatuna sababu ya kutilia shaka neno la Mungu kwa sababu hatuwezi kuelewa siri za majaliwa yake. Kila mahali kuna maajabu zaidi ya ufahamu wetu. Je, tunapaswa kushangaa kuona kwamba katika ulimwengu wa kiroho pia kuna siri ambazo hatuwezi kuzifahamu? Ugumu upo katika udhaifu na ufinyu wa akili ya mwanadamu. Mungu ametupatia katika maandiko uthibitisho wa kutosha wa tabia yake ya kiungu, na hatupaswi kulionea shaka neno lake kwa sababu hatuwezi kuelewa siri zote za majaliwa yake. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Machi 14 mwaka 2024. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.